Habari wa Tanzania. Jamani, leo naomba tupige stori ya nchi zilizoendelea ili tuone tofauti wa nchi zilizoendelea na nchi yetu Tanzania. Mimi nashukuru Mungu nilipata nafasi ya kusoma China miaka miwili. Ikiwa China nilikuwa nakaa kwenye jengo moja, jengo moja tulikuwa tunakaa watu 500. Jengo moja tulikuwa tunakaa watu 500. Lile jengo lilikuwa ni gorofa lenye floor 18 na kila floor moja ina vyumba 32 na kila chumba kina AC. Nimekaa pale miaka miwili, sijawahi kuona maji yamekatika, sijawahi kuona umeme umekatika. Maji yakatike au umeme ukatike China, sijawahi kuona. Sasa unapoingia kwenye lile jengo, kwanza getini kuna kamera. Ukipanda ngazi kamera, lifti zote zina kamera, korido zote zina kamera. Na kama unataka kutoka labda kuzurura mjini, pale nje kuna baskeli za kukodi, kuna pikipiki za kukodi, au unaweza kupanda gari. Ile baskeli ukikodi, kama unafika nayo sijui mjini unazunguka, ukitaka kuiacha unaiacha hapo hapo unaondoka. Akija mwingine anaendesha, ni baskeli za kukodi. Na mwezi mzima unaweza kutumia baskeli labda ukatumia kama shilingi 7,000 au 8,000 za Kitanzania. Bei ni rahisi. Wachina wengi wanakaa kwenye apartment. Apartment zinajengwa na serikali au real estate companies. Kwa hiyo Wachina wanaweza kununua au unaweza kupanga. Nategemea na uwezo wako. Na zile apartment zote ziko fully serviced, kwa maana zina maji ya kutosha, zina umeme wa kutosha. Zote zina AC. Sawa? Zina barabara nzuri, garden nzuri, maeneo mazuri ya kupumzika, zina viwanja vya michezo. Sawa? Kwa hiyo ni vigumu sana. China majiji yote yana kamera, surveillance camera, kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia. Kwa hiyo ndugu zangu, China huwezi kumteka mtu au kumuua mtu usipatikane au kumuibia mtu, haiwezekani. Au labda unaendesha gari yetu ukamgonga mtu ukimbie, huwezi kukimbia. China umteke mtu au umuue mtu usipatikane, utakimbilia wapi? Kamera zinamulika 24 hours. Wenzetu wanajali sana uhai wa raia na mali zao. Pili, China majengo mengi ni mazuri kwa maana hao wabunifu wa majengo maarchitect ndio wanafanya kazi. Maarchitect wenye akili nyingi wanabuni majengo mazuri. Ukizunguka mjini kila sehemu majengo ni mazuri, unatamani usimame upige picha, jiji linapendeza. Sawa, kama kuna kitu mimi nilishangaa nchini China, nilikuta miti imetundikiwa drip. Hizi drip ambazo sisi tunatundikiwa hospitalini, mti umetundikiwa drip. Nikauliza hii nini, wananiambia bwana, huu mti una upungufu wa madini sijui. Yaani China kiongozi ukipanda mti ukifa, utatoa maelezo hapa na Mbagala, toa maelezo. Kwa nini mti umekufa? Eleza. Sio hapa kwetu eti unakuta halmashauri imepanda miti 10,000, eti miti 9,800 imekufa. Unapoteza hela za serikali afu unacheka cheka tu. Sasa pili, China maeneo mengi, kata nyingi zimeunganishwa na reli. Kwa ukitaka kupanda treni au kupanda gari ni wewe mwenyewe uchague. Sasa hebu tuangalie hapa kwetu Tanzania, sawa? Mtu anaweza akaniuliza kwamba je, Watanzania wanaweza kuishi maisha mazuri kama Wachina? Mimi nitakwambia ndio. Watanzania wanaweza kuishi maisha mazuri kama Wachina au kuliko Wachina. Kwa nini? Kwa sababu kwanza nchi yetu ni kubwa sana. Pili, ina watu wachache. Tatu, ina rasilimali nyingi. Tanzania ni tajiri sana. Ngoja niwakumbushe, nakumbuka mwaka 2015 wakati Lowassa anagombea urais, alisema hivi, kama angekuwa rais hakuna Mtanzania angekaa kwenye nyumba ya tembe. Yaani nyumba za tembe Lowassa angezifuta zote. Watu wakawa wanamcheka, wanambeza, wanaona huyu mzee muongo. Sio muongo. Lowassa alikuwa anajua hii nchi ni tajiri sana. Anajua. Na viongozi wengi unaoona hawa madarakani hawa wanajua hii nchi ni tajiri, na ndio maana wanang'ang'ania madaraka. Lengo lao ni kuendelea kunyonya Tanzania. Sasa labda mimi nihitimishe. Lakini pili niseme jambo moja, sawa? Watanzania wengi wana tabia ya kushabikia viongozi wajinga. Hawajui hasara wanayoipata kutokana na viongozi wajinga kuwa madarakani. Mimi nikueleze ukweli, sawa? Kiongozi mjinga hawezi kujenga nchi nzuri. Huwezi, kiongozi mjinga hawezi kujenga nchi nzuri, asikuogope mtu. Nchi nzuri unaona Marekani, China, sijui Netherlands, nchi zote zimejengwa na viongozi wenye akili nyingi sana. Kazi ya kujenga nchi ni kazi ngumu mno. Na ndio maana mimi huwezi kunikuta namshabikia Samia. Nimshabikie failure. Mimi najua kazi ya kujenga nchi ni ngumu. Siwezi kumshabikia mtu mjinga hata siku moja. Sasa mimi nihitimishe kwamba tarehe 9 mwezi huu wa 12 tutaandamana. Msitishwe na yale maneno ya mama yale. Yale maneno yale ya kanga, yale maneno ya kishamba tu. Na ni marufuku. Mimi nashangaa kiongozi asirudie maneno ya kutoa maneno kama yale mbele ya watu. Tanzania is not a private commodity. Tanzania ni nchi ya watu. Tanzania ni mali ya Watanzania wote, sio mali ya mtu. Yale maneno aliyosema Samia yale anatakiwa akaseme labda kwenye afungue mgahawa au kwa sababu ana hela afungue hata showroom, aongee upumbavu wake huko. Nchi ya Watanzania ni mali ya kila mtu. Kiongozi wa umma uongee kwa nidhamu, ukome kabisa.
Sasa mimi niendelee kuambia tarehe 9 tujitokeze kwa wingi, tuandamane, tuikomboe nchi yetu. Tufanye maandamano ya amani bila kubeba mawe, bila kubeba silaha, bila nini. Tuandamane kwa amani, tuishinikize serikali haramu iachie nchi yetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.